Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi naomba tukae kwa dakika chache tuweze kusikia neno la Mungu litakalo tusaidia siku ya leo. Amen. Kama kuna watu nasema amen. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Fungua na mimi katika kitabu kile cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza na mstari wake ule wa 4. Kitabu cha Yeremia sura yake ya kwanza na mstari wake wa 4. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mstari wa 6, ndipo niliposema, ha Bwana Mungu, kwa mshangao, ha Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Mimi ni mtoto. Hebu sema mimi ni mtoto. Lakini Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto. Amen. Bwana akamwambia, usiseme mimi ni mtoto, maana nitakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake. Utakwenda kwa mtu nitakaye kutuma kwake. Utaenda tu kwa mtu yule nitakaye kutuma uende kwake. Kwa swala la kusema ni mtoto mimi silijui, maana nitatumia kinywa chako kwa kukupeleka kule ambako nitakuagiza uende. Amen. Nitakutuma tu kule nitakako kuagiza fanya nini? Uende. Kwa maana nyingine hautaenda kwa shauri lako. Amen. Hautaenda kwa shauri lako, hautaenda kwa nguvu zako, hautaenda kwa matakwa yako, utaenda kwa matakwa yangu mimi Mungu, kwa kuwa mimi Mungu ndiye nitakaye kuongoza. Nenda kwa yule, na kabla hujamwendea mimi nitakuwa nimeandaa mazingira. Sema amena. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya, haleluya. Anasema kabla hujaenda mimi nitaandaa nini? Mazingira. Ndio maana wakati mwingine unaweza kaona mambo ni magumu, unaweza kaona mambo kama hayaendi, lakini ukitazama vizuri sana, kumbe mbele Mungu ameandaa mazingira namna ya kukusaidia katika hilo jaribu unalolipitia. Amen. Mungu anaandaaga mazingira. Mungu anaweza kaandaa mtu ambao kumtarajia hatatoka wapi, lakini ukimkaza, ukamwangalia Mungu, ukamtazama Mungu, yeye ataleta mtu atakaye kuvusha kuelekea kwenye mafanikio yako. Amen. Amen. Wakati mwingine mambo yanaenda vibaya, lakini Yeremia akajitazama jinsi alivyo, akaona kuna majayanti ya watu, akaona kuna watu wenye uwezo, akaona kuna watu walioenda shule, akaona kuna watu wenye degree, akaona kuna watu ambao akiwasikiliza wana maneno mazuri kuliko yeye. Akajitazama akaona yeye hastahili kabisa, lakini Bwana kumbe ana kusudi naye. Sema amina. Sema amina kama naongea na mtu hapa. Nasema sema amina tena kama naongea na mtu hapa. Usijitazame jinsi ulivyo, Bwana ana makusudi na wewe. Haleluya. Usijiangalie jinsi ulivyo, Bwana ana makusudi na wewe. Bwana anaenda kufanya kitu kupitia wewe na watu wakashangaa. Haleluya. Bwana anaweza kujitokeza watu ambao walifikiri atatokea mlango huu, atatokea mlango huu, kumbe anatokea kwako. Na wewe ndio utakayesimama na utasema wewe ni nabii wa mataifa. Yeremia anashangaa, mimi ni nabii wa mataifa, mimi. Akacheka akasema, mimi ni nabii wa mataifa, mimi.
Mimi ni nabii mataifa, Mungu umekosea. Kama mimi ndio umenifanya nabii wa mataifa, umefanya nini? Umekosea, kwa kuwa mimi ni mtoto. Amen. Mimi ni mtoto. Kwa kawaida mtoto hana maamuzi. Amen. Kwa kawaida mtoto hana maamuzi. Mtoto hawezi kujiongoza. Mtoto hawezi kujiamulia. Haleluya. Na ndio maana Mungu anataka tuwe watoto. Tukiwa watoto ndipo atakapotuamulia tufanye yanayompendeza. Sema amina. Lakini ukiwa mtu mzima huwezi kutumika. Haleluya. Lazima uwe mtoto ili Mungu akutumie. Sema amen. Sema amen. Sema amina. Lazima kubali kuwa nani? Kuwa mtoto. Ukikubali kuwa mtoto, ndipo Bwana anasema usiseme mtoto, mimi nimekuona ni mtu mzima. Amen. Usiseme mimi siwezi, mimi najua wewe unaweza. Haleluya. Kuna wakati mwingine unapangwa mahali, unasema mbona kwenye nafasi hiyo sifiti? Mbona kwenye nafasi hiyo kuna wangetakiwa mpewe mtu fulani. Yule unamzania wewe sivyo Mungu anavyomzania. Yule unamuona wewe sivyo Mungu anavyomuona. Mungu anakuona wewe kwa jicho la tofauti. Haleluya. Mungu anakuona wewe kwa jicho la nini? La tofauti kuliko kitu kingine. Unaweza kufikiri yamkini umesahauliwa au umeachwa. Haujaachwa. Mungu anakuona kwa jicho la tofauti kabisa. Amen. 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 Ukijiona wewe ni kama umechakaa, ukijiona wewe ni kama umesahauliwa, ukijiona wewe ni kama umeishiwa kabisa, lakini kwa mtazamo wa Mungu anakuona tofauti. Anauona kesho yako, anajua kesho utakuwa sio hivyo, kesho utakuwa tofauti na leo. Haleluya. Kwa maana Mungu anaona tofauti na sisi tunavyoona. Alimwambia Samueli, naenda kwenye nyumba ya Yese, usitazame uso wala umbo, maana wanadamu kawaida yenu mnaangalia uso, mnaangalia uzuri, mnaangalia urefu, mnaangalia kimo. Mimi Mungu siangalii hivyo, natazama moyo. Haleluya. Natazama nini? Moyo. Mungu anaangalia moyo, moyo ulio tayari, moyo uliokubali, moyo ulioamua kujinyima, moyo ulioamua kutokula. Mungu anautazama na huu moyo hawezi kuuacha. Haleluya. Nasema haleluya. Huu moyo hawezi kuuacha tu. Ushinde na njaa tu akauacha, hawezi. Lazima ataweka kitu ndani yako. Amen. Lazima ataweka bidii ndani yako. Amen. Lazima ataweka utumishi ndani yako. Sema amen. Lazima ataweka kitu cha kusaidia wengine. Tunafunga ili iweje? Tunaomba ili iweje? Tunaomba ili tuweze kusaidia wengine. Amen. Amen. Tunajitabisha, hatuli hatunywi kwa sababu tunataka tusaidie wengine. Amen. Unapokuwa kwenye maisha haya, kuna wakati mwingine unajiona kama ufiti kwenye nafasi uliyopewa. Amen. Unajiona kama unayumba, unajiona kama haujatimia, unajiona kama kuna mahali umepungua, unaona kama hii angepewa mtu mwingine. Amen. Unaona kama hii angepewa mtu mwingine, kwa kuwa mimi sistahili. Bwana anakuona wewe ndio unastahili. Haleluya. Asingeona unastahili asingekupa. Amen. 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 Unashikia mwingine anasema, ukimuuliza huyu ni nani? Mke wangu. Mbona amfanani? Sasa hatufanani kivipi? Mbona mfananiani? Hatufanani kivipi? Kama Mungu aliona huyu ndio mke wangu, maanake tunafanana. Sema amen. Sema amina, haleluya. Lakini mtu akija na kuambia mbona mfanani? Amen. Sasa ukimuuliza ulitaka nikuoe wewe? Sema amen. Sema amina. Kuna mtu mwingine nikawa nimemtambulisha siku moja mke wangu, akasema akamwacha mke wangu akaondoka. Baadaye akasema lakini mtumishi ni kama mfanani. Nikamuuliza swali, ulitaka nikuoe wewe? Sema amen. Mungu akajua tutafanana. Amen. Mwimbaji mmoja akasema wanandoa wanapokaa siku nyingi wanafanya nini? Wanaanza kufanana. Sema amina. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Yaani mkizaa watoto, Yaani mnaanza kufanana. Hata kama mimi mweusi kama mafuta ya bunduki, mke wangu ni mweupe, yaani Mungu tu atanipa weupe. Haleluya. Atanipa tu weupe. Kwa sababu gani? Tunafanana fanana. Sema amen. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Anasema Yeremia, mimi ni mtoto. Akasema usiseme mimi ni mtoto, maana mimi nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen. Amen. Sio kuwa nabii wa nyumba yako, kuwa nabii wa nini? Wa mataifa. Kuwa nabii wa mataifa. Yaani taifa linakutazama wewe. Sema amina. Watu wanalia corona. Corona inatazama walio katika Yesu. Sema amina. Sisi tukisema hapana, kila kitu kinasema hapana. Sisi tukisema ndio, kila kitu kinasema ndio. Kwa sababu Biblia inasema lolote mtakalolifunga duniani limefungwa na wapi? Na mbinguni. Na lolote mtakalolifungua limefanya nini? Limefunguliwa. Kwa hiyo sisi ni manabii, tunatabiri mambo yajayo, mambo yaliyopo, mambo yatakayokuja. Mpige Yesu makofi na vigelegele. Wewe ni nabii wa mataifa, wewe ni nabii wa maisha yako, wewe ni nabii wa maisha yako, wewe ni nabii wa roho yako. Ukijitabiria wewe, wewe nabii mzuri kuliko nabii mwingine. Sema amina. Yaani wewe ndio nabii namba moja mzuri wa kujitabiria mazuri. Amen. Sema amen. Sema amen, haleluya. Kama naongea na watu hapa, sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Wewe ndio nabii wa kwanza wa kujitabiria mema. Huwezi kuvuka kama utaendelea kujitabiria mabaya. Kama utakuwa utaendelea kujitabiria kushindwa, tabiri kwamba mimi ni mshindi, kwa sababu uliye naye ameshinda na zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Uliyempokea ni mshindi, ameshinda na zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Ukienda kulia, yeye ni mshindi zaidi ya kufanya nini? Ya kushinda. Ukienda mbele, yeye ni mshindi zaidi ya walioshinda. Ukikutana na jambo lolote, usiogope, ujue unaye mshindi aliyeshinda na zaidi ya kushinda. Sema amen. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Ukishinda duniani, umeshinda na mbinguni. Majaribu yanakuja. Hakuna kipimo ambacho mwanadamu kinamshinda kama majaribu. Kwa sababu kuna majaribu aliyoyapata mchungaji sio majaribu utakayoyapata wewe. Changamoto alizonazo mchungaji sio changamoto utakazokutana na wewe. Kwa sababu mimi nina changamoto nyingi, na changamoto ya kwangu mwenyewe, na changamoto ya familia kama familia, mke, watoto. Nina changamoto ya familia kama washirika kanisani. Amen. Washirika ambao ni watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima kila mtoto nimuombee. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Sema amina, haleluya. Kama nina washirika 200, basi maana yake nina matatizo mia ngapi? 200. Nikiwa na washirika 10 na matatizo 10. Nikiwa na washirika 30 nina matatizo ngapi? 30. Lazima nijue mshirika wangu anaishije. Amen. Lazima mjue mshirika wangu anakuwa ama akui. Amen. Anaendelea ama aendelei. Ni mbirikimo ama ni toru wa kiroho. Haleluya. Haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Muulize jirani yako uliokaa na wewe, muulize wewe ni mbirikimo ama ni toru. Amekujibuje? Anakuambia ni siri yake. Muulize tena, wewe ni mbirikimo au kijeba? Maana kuna wengine ni vijeba. Wana miguu imekomaa, ukikutana na unajikwaa mpaka urudi tena kanisani. Amen. Yaani amekomaa, kazi yake ni kuangusha wengine. Shindwa kwa jina la nani? La Yesu. Yeremia anajiuliza, anasema mimi ni mtoto, mtoto mdogo kabisa. Anasema usiseme ni kosa, usiseme mimi ni mtoto, maana mtoto hawezi kufanya mambo ya kimungu. Mtoto hawezi kupewa majukumu. Amen. Mtoto Hawezi kupewa majukumu. Maadamu nimekupa majukumu, wewe si mtoto, wewe ni mtu mzima. Sema amen. Sema amina. Sema amina. Unashangaa mwingine kaolewa, lakini mambo yake anafanya kama mambo ya kitoto. Yaani utashangaa pako taachama mtu aliyeolewa alafu namkuta anacheza rede. Po. Po. Sasa mume wake anashangaa, hivi nimeoa ama? Yaani huyu hakustahili kucheza rede, lakini kwa sababu akili yake bado ina nini ya kitoto, hajui kama kaolewa, hajui kama kavuka, hajui kama anatofautiana wale. Kwa kuwa mtaa huo huo ndio ameolewa na wale wale wako wanacheza nao wapo mle mle. Wewe umebadilika, umekuwa mke wa mtu. Sema amina. Sema amina, haleluya. Umekuwa mume wa mtu, umekuwa mke wa nani? Wa mtu. Lazima ujue hapa mimi nimebadilishwa, nimekuwa mtu mzima. Sema amen. Sema amen. Ndio maana unaitwa mama. Ukiitwa mama wewe sio mtoto. Amen. Ukiitwa tu mama wewe sio mtoto. Maana yake una majukumu. Maana yake una kina wa Ayubu. Amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtu mzima asusi. Ukiona wewe mama unasusa, na Ayubu atafanyaje? Amen. Kama mama unasusa, Ayubu, maana Ayubu ndio namfahamu vizuri. Amen. Rafiki yangu alikuwa ananiogopa, sasa hivi ni rafiki yangu. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Mungu anamwambia kabla haujatoka tumboni nalikujua. Kabla haujatoka wapi? Tumboni nalikujua. Anasema ni nani? Sio mchungaji, Mungu ndo anasema. Yaani kabla hujatoka tumboni nalikujua. Amen. Kabla tumbo halijaumbwa ndani kikatokea kitoto kama wewe, anasema nalikujua. Na ukiwa uko huko tumboni nalikutakasa. Amen. Nimekufanya kuwa nabii wa nini? Wa mataifa, toka tumboni. Ningekuwa nahubiri kwa habari ya madhabahu hapa. Kitabu changu nimesema hivi: shetani anamuwahi mtu kuweka roho yake kabla hajazaliwa, na Mungu naye anawahi kuweka alama mtu kabla hajafanya nini? Hajazaliwa. Ndio maana utakuja kugundua aliyezaliwa kwenye Ukristo na aliyezaliwa kwenye Uislamu ni watu wawili tofauti. Amen. Ni watu wawili nini? Tofauti. Kwa nini? Kwa sababu huyu aliyezaliwa kwenye Ukristo kuna maneno ananenewa. Amen. Kuna maneno ananenewa na watumishi, maneno ananenewa na mama yake, kuna maneno ananenewa na ndugu, na kuna matabiri wanamtabiria. Amen. Akiwa wapi? Akiwa tumboni. Na wale wenzetu wanaovaa vibakuli kichwani nao wana aina yake ya maneno wanaotabiri, wanaoyanena. Amen. Wanaongea kitoto kikiwa wapi? Tumboni. Na vitoto hivi vya sasa hivi vinavyokula chips sana, unasikia kule kwa tumboni kinacheza singeli. Ku. Ku. Mama na anasikia, kimenigonga hapa. Kimesikia habari, kimesikia maneno. Amen. Ukinena maneno ukiambia wewe utakuwa mkorofi kama baba yako, kinanuna. Yaani kitoto kitakuwa kikorofi kama baba yake. Kwa maana yake unaumba maneno mabaya mtoto akiwa bado angali wapi? Tumboni. Kwa kitoto kinatoka na tabia korofi kama za nani? Kama za baba yake, kama ulivyotabiri. Sema amina kama sisi tunaongea na watu hapa. Sisi kama naongea na watu hapa. Punga mkono kama naongea na watu hapa. Maneno yale unayoyatabiri ndiyo yatakayosimama kwenye maisha yako. Amen. Ukisema kitoto hiki kina kichwa kikubwa kama tikiti maji, litakuwa utashindwa hata kujifungua, utajifungua kwa operation. Kwa nini? Umetabiri bichwa kubwa mtoto akiwa wapi? Akiwa tumboni. Amen. Haki ya mama, huyu mtoto ataniua. Yuko wapi? Tumboni. Unasema atafanya nini? Atakuua. Ni kweli atakuua. Amen. Kwa nini? Kile unachokisema Mimi Mungu ndiye nilikutakasa. Sema amen. Sema amina, haleluya. Inawezekana wazazi wako walikuwa sio wema, walikuwa sio wazuri, walikuwa sio wacha Mungu, lakini kwa kuwa mimi Mungu nilijua ndani yako kuna kitu kingine, nilikuwahi mapema. Maana yake ndio hiyo. Sema amina. Kabla shetani hajakuwahi, mimi Mungu nilikuwahi. Haleluya. Hebu jipige kifua, kabla shetani hajaniwahi, Mungu aliniwahi. Sio kama naongea na watu hapa. Piga tena kifua, kabla shetani hajaniwahi, Mungu aliniwahi. Ndio. Ndio maana kuna wakati unayumba, lakini unarudi kwenye mstari. Sema amen. Kuna wakati unakosea mpaka watu nakusahau, lakini ghafla tunakuwa umerudi kwenye nini? Kwenye wokovu. Umerudi tena kwenye neema. Umerudi tena ndani ya Yesu. Kwa nini? Mungu alikuumba, alikuchagua mapema. Haleluya. Haleluya. Sema nimechaguliwa na Yesu ili niyafanye mapenzi yake. Anasema kabla haujatoka. Simama kwenye hilo. Kabla haujatoka, kabla mimba haijatungwa, anasema nalikujua. Amen. Nalikujua. Atatokea mtu. Sijui kama wewe, mimi nimetokea kwenye familia wasiomjua Mungu kabisa. Amen. Lakini mimi peke yangu nimechomoka. Mungu amenifanya mchungaji. Piga Yesu makofi na vigelegele. Mimi peke yangu nimechomoka kwenye familia ya waabudu mizimu, mimi nimechomoka. Sema amen. Na wewe jiseme na mimi nimechomoka. Yaani mimi nikisema nimechomoka, na wewe sema na mimi nimechomoka. Sema amina, haleluya. Yaani mimi peke yangu kwenye familia yangu, katika watu wanaoabudu mizimu, mimi nikachomoka. Bwana akanifanya kuwa mchungaji. Amen. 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 Haleluya. Nakumbuka mke wangu wakati namuoa, hawakutaka nimuoe. Hawakutaka kabisa. Mimi ndio nilikomaa. Nilikomaa kiubabe ubabe. Amen. Mpaka leo tunaishi na mke wangu, tumeishi kiubabe ubabe. Ndugu zangu wamekuja kumkubali baada ya kuona mimi nimekomaa. Sema amina. Sema amina, haleluya. Sema amina, haleluya. Maana mimi ndio nilijua huyu ndio tutaenda naye sawa. Maana wale wa nyumbani walikutaka kunichagulia. Na yamkini ingekuwa tumeshatoana meno ya sebuleni. Lakini Mungu mwaminifu. Mungu mwaminifu. Sema amen. Sema amina kama unampenda Yesu. Sema amina tena kama unampenda Yesu. Kwa wewe tu Mungu kwa kuwa alikujua amekuchomoa wewe. Usianze kupiga kelele na watu ambao bado, usigombane na wale ambao bado, wewe ndio uwe chachu ya wale kuja kwako. Sema amina. Waombee usiku na mchana, usimkasirikie mwenye dhambi. Simama. Simama kwa miguu yako. Usimkasirikie mwenye dhambi. Usimkasirikie anayetenda dhambi. Usimkasirikie. Kwa sababu kitendo cha kumkasirikia, yani maana yake umeonyesha udhaifu katika maisha yako. Leo tunaenda kuweka alama katika maisha yetu. Sema amen. Au kwa lugha nyingine, tunaenda kurudisha alama Mungu alizoziweka kwenye maisha yetu, yamkini shetani aliziondoa. Leo sisi tunazirudisha. Na hizo alama ziende mpaka kwa watoto wetu, ziende mpaka kwa watoto wa watoto wetu. Kama tunaamini pamoja, weka mikono yako miwili juu namna hii. Hallelujah.